Hujapata fursa ya kushuhudia namna ambavyo Yanga wamesafiri kutoka huko walikotoka mpaka kuja Tanga, kwenda Tanga. Bwana, yale makosta ambao walikuwa wamebeba mashabiki yote yalipigwa mabango, yalipigwa stika za hatuchezi. Kwa hiyo inaonyesha ni namna gani ambavyo wako serious na jambo lao. Kama bana Yanga hawajawahi kuwa na shughuli mbovu. Mimi hapa ndo nimeamini. Yaani matukio yote ambayo Yanga wanakuwa wanayafanya, yaani mwisho wake unakuwa negative, lakini inapokuja swala la kuungana kufanya jambo kwa pamoja, Yanga bwana anaongoza. In short wanaongoza. Sababu yani either liwe la kipumbavu au liwe zuri, yani wao wenyewe wanachojua kwamba sisi msimamo wetu kama klabu ni huu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ukiangalia namna zile stika zilivyo na nini, kwa hiyo unaweza ukapata picha kwamba hawa washikaji wako serious. Wako serious na wako serious kweli. Na nimefuatilia interview moja, anasema shabiki mmoja anadai kwamba bwana, endapo watu tupa maelezo kamili kwamba nini kilitokea siku ile, basi sisi tutacheza. Sisi hatutocheza, lakini kama akitupa maelezo ambayo yana shida, yanashabihiana na kilichotokea, basi sisi tuko tayari kucheza hata kesho hiyo mechi. Lakini TFF kusema kweli sidhani kama watakuwa na majibu ya hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Yaani ngoma ni nzito kweli kweli. Yanga wameshikilia msimamo wao, wanataka maelezo na TFF hawana maelezo yoyote, hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa zaidi ya wao kupanga tarehe. Kwa hiyo Simba nao hawakutoa maelezo yoyote kwamba malalamiko yao yameishia wapi. Yaani sisi sijajua, nafikiri ni kama upangaji wa matokeo ulikuwa unatakiwa ufanyike au ni vipi. Kwa maelezo ya wanayanga wenyewe wanadai kwamba inawezekana labda kutakuwa na upangaji wa matokeo ulitaka kufanyika kwa sababu ukute Simba labda hakujiandaa vizuri akaamua afanye vile ili mechi iahirishwe na vitu vingine kama hivyo, lakini bado hakuna mwenye.